Kwa Wakenya wengi, janga la Corona limesababisha madhila ya ukosefu wa kazi na hata biashara. Hata hivyo, kwa vijana wawili wanaoishi na ulemavu, huu umekuwa wakati wao wa kujipatia riziki kwa kucheza santuri kwa miguu. Kazogunga anisimulia.
Eneo la Ruiru, mtaa huu wa Ubuntu. Marafiki wa tangu jadi, takribani miaka 10 sasa imepita wao kujuana kutoka katika shule ya msingi ya walemavu ya Joytown huko mjini Thika, na sasa wote wako katika fani ya muziki. Lililo wazi ni kwamba wote wanaishi na ulemavu.
Nilizaliwa a normal person. Miezi 3 6 nikashikwa na yellow fever, ikakosa nikuwe na cerebral palsy.
Nilizaliwa nikiwa na uvimbe kwa mgongo. La sasa wakati sasa operation ilipofanywa a year after nishazaliwa, ika cause my lower side to be weaker.
Ila hilo halijawa kisingizio cha wao kutotimiza azma yao ya kutumbuiza watu kupitia mziki.
Nilikuwa na passion ya DJ nikiwa mdogo.
Joseph Kamau maarufu DJ Skylar mwenye umri wa miaka 26, licha ya kutoweza kutumia mikono yake kucheza mitambo hii ya kuchanganya muziki ambayo huhitaji wepesi wa kutumia ndiyo kuweza kutumbuiza watu. Kidole chake cha gumba cha mguu wa kulia ndicho chenye kufanya ujuzi wote. DJ Skylar alijiunga na shule ya sanaa mwaka wa 2016 alikosoma kwa miezi 3 kabla ya kuhitimu. Hii ni baada ya kusaka shule kwa muda na kila alikobisha walikuwa wakimkataa kwa sababu ya ulemavu wake. Kupata kazi pia imekuwa tabu.
Actually wanaona more physical, lakini hawaoni kenye mimi ninayofanya.
Unapata yeye ni mzuri sana kwa kufunza juu anakuambia just do this, unafanya.
Kwake msimu huu wa Corona umekuwa wenye baraka zaidi.
Corona ilikuja kunitoshanisha na madiji wengine wote. Kwa sasa tunacheza online.
Kwao ari ya muziki ndiyo inayowapa motisha ya kuona siku nyingine.
Na kama DJ Skylar anaweza fanya hivi, je wewe?
Ama kweli Mungu hakupi kilema na akakukosesha mwendo. Uwezo wa DJ Skylar na MC Robs kugusa nyoyo za watu kupitia mziki ni ndoto ambazo zinatimia maishani mwao. Kazogunga, runinga ya Citizen, Ruiru.